Ni mkataba wa miaka miwili Didier ambao anaenda kuingia na klabu ya Simba, mbele yake akiwa na CEO Barbara pamoja na afisa habari Haji Sunday Manara. Haya sasa, wana Msimbazi mlikuwa mkimuhitaji kocha na sasa hatimaye amepatikana. Ni Didier kutoka nchini Ufaransa ambaye anaifahamu vyema ligi ya Afrika, lakini kwa maana ya kwamba na soka la Afrika Mashariki, kwa maana amewahi kuifundisha Rayon Sports ya kule nchini Rwanda. Kwa hiyo si kwamba ni mgeni sana, na anasema kwamba ligi ya Tanzania amekuwa akifuatilia, na sio Tanzania tu, pamoja na Afrika kwa ujumla. Kocha bora ni yule ambaye anafuatilia sana kazi yake, hususan pale ambako kwenye ukanda wake ambao anakuwa anakwenda kufanya. CEO Barbara anamwambia umeona hapa, tia wino na tunahitaji mafanikio. Mkataba kama unavyoeleza hapo, mambo kama hayajaenda sawa kama tunavyotaka, basi utaondoka kama wengine na atakuja wengine. Bugatti, tupate.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni katika uhalali wa mikataba.
Haya, Bugatti anajaribu kuonyesha kwamba peji zote nne zimetiwa saini ya CEO wa klabu ya Simba, kwa maana ya kwamba Simba pamoja na kocha Didier. Na leo hii ataenda moja kwa moja kwenda kuanza mazoezi na klabu ya Simba.
Ndugu zangu, lingine la kumalizia, umeona juzi niliwaambia mahali kulikuwa katika wale listi ya watu 70 mlisema wengi, lakini niwaambie tu uone ukubwa wa klabu ya Simba ulivyo. Yaani kocha amesema mwenyewe hamu yake ilikuwa kuja kufundisha Simba. Unatoka klabu kubwa kama Merreikh kuja kufundisha Simba is not a joke. Unasema kule no, unaenda Simba. Nadhani unanielewa ninachokusudia. Ukubwa wa Merreikh unasema Simba is bigger than that. Mmenielewa sijui au mnajitia?
Bugatti anatia maneno hapo, ajaribu kuchagiza chagiza kwamba unatoka klabu kubwa unaingia klabu kubwa. Ndiyo, Simba ni klabu kubwa. Unapokwenda kucheza na watu kama El Merreikh, wote wametinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, si jambo la kimchezo mchezo. Hapa lazima tuzungumzie ukweli na tuweke mambo ya kishabiki pembeni. Hongereni Simba na wanapata kocha bora, kwa maana ya kwamba tukiamini kwamba atafanya mambo mazuri kwenye klabu ya Simba, lakini mafanikio ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni jambo kubwa pia kwenye taifa letu, kwa maana kufanya vizuri basi ni faida kwa timu zetu za Kitanzania. Lakini kumbukwe pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Namungo FC ya kutoka kule Lindi Ruangwa nayo inashiriki michuano hiyo, na timu zetu zote zimekuwa zikifanya vizuri. Tunashuhudia wote, na wewe mtazamaji ukiwa unaona kinachoendelea hapo mbele, ni zoezi kama ndo kwanza unajiunga na sisi, ni kocha mpya wa klabu ya Simba Didier, na
Kocha huyu anaongea vizuri Kiingereza na Kifaransa na bahati na vile vile uzuri wake katika
Bugatti atuambia anazungumza vizuri Kifaransa pamoja na Kiingereza.
tunao watu wazuri wa kuzungumza.
Sasa wanaonyesha huo mkataba na wanaochukua wote kwa pamoja. Bugatti naye anasema pana bwana, wacha na mimi nishiriki zoezi hili niwe mtukati. Ni mkataba huo.
Sasa hii ungekuja kwa hapa kwa nyuma vipi? Hii nyuma. Hii hapa.
Itaonekana tu yani.
Hapo fresh.
Eh.
Nataka hiyo nani?
Inaonekana, inaonekana. Bugatti mbona anakuchimba hivi?
Sponsor anatupa mkate. Asanteni wanahabari, karibuni sana.
Naam, hadi kufikia hapo zoezi zima ndo limemalizika.
Nadhani Jumanne tutakuwa na press nyingine ya kuelekea mechi ya Simba na Al Hilal ambao watakuwa makocha na matimu wa
Haji Sunday Manara anatuambia kwamba siku ya Jumanne kutakuwa pia na mkutano wa waandishi wa habari pamoja na makocha kuelekea kwenye michuano mpya ya Super Cup.
Super Cup inaendelea kama kawaida. Comment ça va bien?